Mwambie unaenda wapi?
Niache.
Subiri basi Jojo, vipi?
Muda, niache. Nenda nyumbani.
Sasa unaenda wapi Jojo? Nisikilize basi. Mbona unakuwa
Nikusikize nini? Muda umeisha au unaenda nyumbani sasa hivi nitakukuta nyumbani. Wewe unaongozana na mimi. Hivi una hadhi kwanza kuongozana na mimi?
sasa unaenda wapi huko?
Haikuhusu. Do your business. Rudi nyumbani pale katulie.
Jojo, Jojo.
Mbona king'ang'anizi ati? Baba, nyumbani kule kuna kuhusu.
Sikiza nikwambie mke wangu, unasikia? Kama nimekosea naomba unisamehe. Naomba urudi nyumbani, naomba urudi nyumbani kweli.
Ah, hujakosea kokote.
Naomba urudi nyumbani basi.
Chana mimi.
Mke wangu.
Chana mimi bwana.
Vipi? Jojo. Ndio upuzi umekuja kufanya huko?
Kitu gani?
Hiki ndio kimekutoa nyumbani mkuku mkuku.
Kitu gani? Wewe nilikwambia usinifuate. Kielele chako kanifuata. Ulitegemea nini?
Baby. Huyu nani?
Hata simjui. Nimekutana nje anaenda aniganda ganda ananifuata ananifuatilia.
Blaza. Huu mimi ni mke wangu.
Ah, wewe. Mimi sio mkeo.
Hivi unajisikiaje unaponifanyia hivyo mwanaume mwenzako? Huu mimi ni mke wangu eti. Tambua kwamba mke anauma blaza.
Sikia nikwambie kitu. Sikashakwambia kufahamu. Kwa nini unamng'ang'ania? Alafu jiangalie bro. Una hadhi ya kutembea na huyu? Utampa nini huyu? Kapuku, fukara, mlemavu, una dira ya maisha. Unataka mtoto mzuri kama huyu? Jiangalie bro. Kimfano umempa mimba huyu. Utaweza kuilea? Au unataka katoto kakitoka katoke kama hivi, wewe ulivyopinda pinda katoto nako kapinde pinde. Hizi mali zinamilikiwa na watu wenye hela. Nyinyi walemavu hamna haki ya kumiliki watoto wakali kama hawa. Tuacheni sisi watu wenye pesa. Tafuta mlemavu mwenzio, chana na huyu. Na siku nyingine nikikukuta naye nakuapia, kama sitokugonga na gari nitachukua spana nikate kate miguu yako afu nitengeneze upya. Nadhani umenielewa. Sihitaji kurudia maneno. Baby,